Ndoa hiyo, ndoa inayomhusu jamaa mmoja anayefahamika kwa jina la Abbas Hamisi ama Abbas Aga kama vile ambavyo anafahamika kunako mitandao ya kijamii, akimuoa bidada ambaye anafahamika kwa jina la Bi Leila. Taarifa zinasema kwamba ni uhalisia kwamba mwanaume ambaye ameoa hii ndoa design kama hayupo kamili kamili kwenye wanaume wake, na mwanamke ambaye ameolewa kwenye hii ndoa kama vile ana mambo fulani ya kiume, ni mtu ambaye alikuwa anavaa nguo za kiume, matendo ya kiume, kwa lugha nyingine wanasema kama ni tomboy. Tukasema tumtafute Sheikh Yusuf Diwani, mmoja kati ya watu ambao kwa hakika tunafahamu kwamba wanafahamu mambo mengi sana kwenye masuala mazima ya dini. Binafsi naweza nikamuita mwalimu. Mwalimu atuambie kwenye hiki ambacho kimetokea. Kubwa zaidi ni kuhusiana na ustazi ama shehe ambaye aliyefungisha ndoa hii. Kidini imekaaje? Ni sahihi? Hii ndoa ni sahihi kwa shehe kuweza kufungisha? Na kiujumla anaweza akatuambia chochote ikawa kama elimu kwetu kuhusiana na hili ambalo limetokea. Sheikh Diwani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, ni bila shaka umeona kile ambacho kimetokea masaa machache kutoka sasa, ndoa iliyofanyika maeneo ya Vingunguti. Kiujumla nikasema tuje tuzungumze, utuambie kidini hili limekaaje kuanzia shehe ambaye amefungisha na kwa ujumla, na kauli yako ni ipi? Tuanzie hapa. Mara ya kwanza unaona ile video, kipi ambacho kilikuingia kichwani mwako?
Sah. Jambo la kwanza mimi nilipoona ile video nilitazama nikawa sijui yule anayeoa ni mwanamke au ni mwanamume. Maana ukitazama tu ile appearance yake inashangaza, yani haieleweki. Lakini ndio hivyo kaozeshwa. Subhanallah. Unajua, lakini baada ya hapo sasa katika kusikiliza baadhi ya interview nikafahamu kwa mujibu wake muoaji anasema alikuwa shoga na kaamua kuacha ushoga, ndio maana ameamua kuoa. Lakini katika kusikiliza pia hizo interview unapata kufahamu mwanamke ambaye anayekwenda kumuoa naye ni tomboy. Sasa hapa panatia ukakasi kidogo. Unajua Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema idha raaitum man ya'malu amala qaumi lutin faqtulu alfa'ila wal maf'ul au kama qal. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mkimuona mtu anafanya vitendo vile ambavyo anavyofanya qaumu Luti, basi huyu mtu auawe anayefanya na anayefanyiwa, wote wawili wa uwaliwe mbali. Kwa nini? Sababu ya kufanya hivi ni kuhifadhi murua, yani ule uungwana wa kibinadamu, kwa sababu kama wataachwa hawa waendelee katika majambo ya namna hiyo, maana yake na wengine wataona kama hili ni tukio la kawaida tu, wataiga, wataiga, matokeo yake taifa litaharibika na dunia itavurugika kwa sababu ya matendo hayo. Sasa kwa mujibu tu wa haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad, inaonyesha dhahiri kabisa hawa watu wanaofanya matendo haya hawafai kuwepo, kwa sababu kuna hatari kubwa katika umma, kuna hatari kubwa katika jamii. Sasa mtu huyu ikiwa kama matendo yake ameyafanya na yamejulikana, na yeye akawa anajulikana ni mtu wa aina fulani, alafu anakwenda kwa shekhe, na wewe shekhe unasema ninakuozesha binti yangu kwa mahari mlokubaliana, wewe inakuwaje haya mambo? Huyu mtu hafai. Kwa mujibu wa sharia, hii ndoa inakuwa la yasihu shar'a, haisihi kisharia, kwa sababu huyu ni mtu ambaye yaamalu amala qaumi Luti, anafanya matendo ambayo wanaofanya watu wa Luti, ambayo yalopelekea matendo hayo kuangamizwa wakati huo, na inasemekana ilikuwa ni katika mpaka wa Palestina pamoja na Jordan, na ndio pakapatikana ile Dead Sea, kwa maana ikapatikana bahari ambayo iliyokufa. Sasa matendo haya ni matendo hatari sana, lakini watu wanachukulia mepesi sana na wanafanya tu, wanachukua vitu vipesi vipesi katika hali za namna. Kwa kweli inashangaza sana. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la'ana Allahu almutashabbihina min arrijal walmutashabbihat min an-nisa.
Lakini Allah Bwana Mtume anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewalaani wale ambao wana tabia ya kujifananisha na wanamume, kwa maana matomboy hawa ni watu waliolaaniwa. Na ukisikia mtu kalaaniwa, maana yake matrudu min rahmatillah, amewekwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika na wale ambao wanaojifananisha katika wanawake, yani wanamume wanaojifananisha na wanawake, wanavaa mavazi ya kike, anaongea sauti yake kama mwanamke, anatembea kama mwanamke, na hata akiwa pale kitandani yeye ndo anakuwa mwanamke mwenyewe. Bwana Mtume anasema huyu kalaaniwa. Lakini kadhalika na wale ambao pia wanaojifananisha na wanamume katika wanawake, anavaa mavazi ya kiume, akiongea anakaza sauti kama mwanamume, akitembea anatembea kama mwanamume, na pale kitandani anafanya kama anavyofanya mwanamume. Hii hali ya namna hii, Mtume anasema mtu wa namna hii mal'unu shar'an, amelaaniwa kisharia katika hali za namna hii. Sasa leo tunaona mtu, hebu tu vuta picha ya kawaida, kweli mwenyewe kasema kwamba nimeacha, lakini twende sambamba tuangalie ya mambo jinsi yalivyo. Ameacha, lakini kuacha kwake kamuoa aliyekuwa tomboy,
Na yeye ameacha.
na yeye ameacha utomboy. Alioa ni huyu alikuwa shoga, naye ameacha ushoga. Balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu ni kweli kabisa yeye mwenyewe ndio anajua uhalisia wa mambo jinsi yalivyo, lakini watu wa balagha wana maneno wanatuambia, unapojiweka sehemu ya tuhuma usimlaumu yule ambaye atakaye kutuhumu. Ya, mimi hapa naona kama kuna sehemu ya tuhuma hapa. Anayeoa alikuwa shoga, anayeolewa alikuwa tomboya. Mimi naona kama pamekaa sehemu ya tuhuma.
Lakini tuhuma inatoka wapi? Kwa sababu ukisema tunamtuhumu kwamba huyu ni shoga, manake tumkute na viashiria vile, ama tumkute kwenye mazingira ambayo tunasema huyu sio mwanaume. Kwa muonekano tu tunaweza tukamhukumu mtu tukasema huyu ni shoga.
Sikasema mwenyewe alikuwa hivyo katika nani yake, katika interview yake anasema alikuwa hivyo, na yule mdada katika interview yao anasema na yeye alikuwa tomboy. Sasa alikuwa maana yake ni nini? Maana yake kurudi katika alikuwa ni rahisi zaidi, na hasa wakiwa ndo tayari wanashare kitanda. Inawezekana kukawa na istibidal, mabadiliko. Sasa mwanamume huyo ndo akawa mwanamke mwenyewe na mwanamke akawa ndo mwanaume mwenyewe. Hii ni hatari sana katika hali za namna. Ndio maana tunasema wamekaa katika sehemu ya tuhuma. Ingekuwa huu tomboy amekwenda kuolewa na mtu ambaye hajawahi kuwa shoga, tungekuwa na uhakika labda inawezekana amebadilika kweli. Au ingekuwa ni huyu shoga ambaye amekwenda kumuoa mtu ambaye hajawahi kuwa tomboy, tungesema inawezekana kukawa kuna mabadiliko ya kweli. Lakini shoga kamuoa tomboy, alafu kuna mabadiliko hapa, mimi naona kama kuna sehemu ya tuhuma. Idha waqa'ta nafsaka makana tuhami fala talumanna man ittahamaka, ikiwa utajiweka nafsi yako katika mahala panapofaa kutuhumiwa, wala usilaumu anayekutuhumu, ni wewe mwenyewe ulipojiweka panafaa watu kutuhumu hayo katika hali za namna hiyo. Kuacha, tunamwombea Mungu awe kaacha, na wao wameacha wote, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu iwe hivyo, kwa sababu ni madhambi makubwa mno mno mno. Yahuzul arsha, yanatikisa arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini naamini pia hata shekhe ambaye amesimamia hili jambo, ima mambo mawili, awe hajui kama hawa watu walikuwa na michezo gani, au awe ni mtu ambaye amefanya vile makusudi tu, anawaozesha watu wa namna hiyo, labda kwa kutarajia watajua wenyewe kama wataendelea mabaya yao au kama wataacha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sisi tunawaombea kuacha.
Baba na yeye alitumia kauli ya kusema kwamba tumebadilika, ndio maana akawa radhi kuwafungisha ndoa.
Sahihi kabisa, kauli hiyo ni nzuri, na inawezekana pia shekhe akawa ameitumia kauli, na kama ametumia kauli hiyo si vibaya kwa sababu akisema tumeacha, sawa, tunaweza kuchukua kauli yao, lakini tuhuma tunabakia tunayo kwa kiwango kikubwa kutokana na aina ya watu wenyewe ambao waliooana hawa. Lazima tubakie tuwe na mashaka ya hapa na pale. Na nyinyi Waswahili mna msemo wenu mnasema, yani alwaswasu huwa alaqil, kwa maana waswasi nao ni akili vile vile.
Yaani ukiona kuna kitu una bawabu mara mbili mbili, jua una akili. Sio unajiendea endea tu kama ling'ombe tu unapogoma pogoma tu ovyo ovyo, hapana. Lazima ifikie mahala una bawabu, unarejea nyuma, unatafakari, ikiwa hivi itakuwaje, ikiwa vile itakuwaje, katika hali ambayo ilikuwa bora kabisa katika mazingira haya. Mimi ninachoweza kusema ni kwamba masala ya ushoga na usagaji kwa sasa yamekuwa ni hatari kubwa mno, hatari kubwa sana. Na kwa kuwa haya mambo yamekuwa ni hatari, yasipokemewa itakuwa ni shida sana, itakuwa ni shida sana sana. Kwa hiyo mimi niseme tu, jamaa yetu huyu ukimuona picha yake inasoma dhahiri, akizungumza maneno yake, sauti yake inasoma dhahiri, abadilike kweli kweli, na achukue juhudi za maksudi, aache kweli kweli, na ili aweze kuacha vizuri kabisa na awe katika hali iliyokuwa sawa, amuombe sana msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aingie sana misikitini, aswali sana, aombe sana, afanye ibada sana. Hii inaweza ikamziwia kutokana na yale machafu na maovu ambayo alikuwa akiyafanya hapo mwanzo. Lakini ikiwa kama tu anasema nimeacha, haswali, hafanyi lolote katika matendo yanayokubalika katika dini, ni rahisi sana kurudi kule alikotoka, au ni rahisi kuwa hajaacha. Lakini ili aache, basi kadhalika tumuone amestiki katika masala ya kiibada. Ibada ndiyo pekee inaweza ikamziwia. Akitafakari, basi anaweza kuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri kabisa. Ndoa hii ina mashaka, bado ina mashaka, kwa sababu hawa ni watu ambao jaza alaihim an yuktalu, ilijuzishwa kwao wawe hawapo duniani, lakini wapo na wameozeshwa. Tuwatarajie mazuri, tuwaombee dua, lakini wapo katika wakati mgumu sana.
Wapo kwenye wakati mgumu. Bila shaka kuna vijana wengi ambao hatuwafahamu ama hawajajitokeza kwenye mitandao kama hivi, ambao na wenyewe labda wanaishi maisha kama hawa wanavyoishi. Na wenyewe wanaingia kwenye masuala ya ndoa kama hivyo, labda wamrudie Mungu. Taratibu zipoje? Mtu ambaye labda anaishi kwenye mazingira kama haya sasa anatakiwa aache, dini inasemaje? Mtu wa dini kama hii ambaye umesema ameshalaaniwa arudi vipi mradi awe safi?
Sawa, hayo ndio maneno sahihi. Ni afanye nini huyu mtu? Sisi tunamwambia jambo la kwanza ajutie, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema tubu ila Allahi taubatan nasuha, tubuni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toba ya bila kurejea katika yale mliokuwa mkiyafanya. Ajutie katika nafsi yake, kwa nini mimi nilikuwa hivi, kwa nini ninafanya haya? Ajutie. Kisha baada ya kujutia akae faragha na Mola wake, aseme na Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nafsi ilinidanganya, ya Rabbi nilikuwa kadha, ya Rabbi nimechukuliwa na madhara ya kishetani, Mola wangu ninaomba msamaha kwako, naomba radhi kwako, naomba tauba kwako Mola wangu, na kuomba unisamehe kadha wa kadha. Kisha baada ya hapo astiki katika masala ya kiibada, kwa sababu kule kutokuwa hajulikani hakuna maana ya kwamba yeye ni msafi. Ieleweke vizuri, maana kuna watu wako hivyo, inawezekana akawa anafanya maasi au madhambi anayafanya nje ya pazia, akahisi kwamba yeye ni msafi kwa sababu watu hawamuoni au hajulikani. We mwenyewe ndio unajijua vizuri. Balil insanu ala nafsihi basira, bali mwanadamu katika yale anayafanya juu ya nafsi yake, yeye ndo anaona vizuri nafsi yake katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo ni vizuri sana wale ambao pia wapo ambao wanafanya matendo kama haya hawajulikani, basi wajutie katika haya na waache na wamwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawatorejea tena katika hayo. Mwenyezi Mungu ni msamehe, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote kwa ujumla wake. Tunajua Mwenyezi Mungu anasema anawasamehe wale ambao au yale madhambi ambayo yaliyo chini ya shirki. Madhambi yaliyo chini ya ushirikina Mwenyezi Mungu anasamehe. Hata yale alkabair, madhambi makubwa makubwa yasiyokuwa ushirikina, Allah anasamehe, anasamehe. Lakini sasa kaa na Mola wako, sema na Mwenyezi Mungu, jutia katika uliyoyafanya. Bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote kwa ujumla wake. Kwa hiyo wajutie, waache, watoe ahadi, wachukue miadi kutoka kwa Allah Na wadumu katika misingi ya kiibada, watakuwa vizuri tu insha Allah. Naam.
Kumekuwa na kundi la watu wengi sana kama wanawalaumu hivi, wanasema kwamba wameshasema kwamba hakuna ndoa, lakini mwanaume gani sio nini na nini, kama vile hawajaridhia kitendo cha huyu mtu kubadilika. Kauli yako ni ipi labda hawa watu ambao wanasema vibaya pengine?
Hawa watu wako sahihi kutokana na mfumo wa watu wanavyoonekana. Ndio maana nikasema na ninarudia tena, ukijiweka mahala pa tuhuma, usimlaumu yule ambaye atakaye kutuhumu. Jilaumu we mwenyewe, kwa nini nimejiweka mahala hapa panapowajibisha mimi kuweza kutuhumiwa? Jilaumu we mwenyewe. Hawa watu wanasema kwa kile wanachokiona. Na jamii nyingi inapotea na kuharibiwa na watu wa staili hizo. Kwa hiyo watu lazima wawe wakali, waone mambo gani tena haya. Na mimi naamini kabisa katika mazingira haya hata shekhe ambaye alofungisha hii ndoa, neno ni moja tu, hilo hilo tu kwamba tumeacha. Bas, isingekuwa hilo hata shekhe huyo asingeshughulika sana wao. Mimi naamini hivyo. Hakuna shekhe anaweza kuwa mpuuzi au mjinga kwa kiwango hichi. Hakuna. Kwa hiyo inshallah, kwa kweli hali inatisha. Hao wanaosema hivyo ni kile wanachokiona katika mtazamo wa nje. Unajua kisheria, katika masala ya hukumu za kisheria anasema alhukmu bil madhahiri la bil madakhil. Siku zote hukumu huwa inatolewa kwa dhahiri, kwa yale tunayoyaona dhahiri, sio kwa yale yaliokuwa ndani ya moyo wa mtu, kwa sababu yaliokuwa ndani ya moyo wa mtu anajua yeye mwenyewe na moyo wake. Lakini sisi tuna hukumu kwa yale tunayoyaona dhahiri, na ndio maana hawa watu ambao wanaolaumu wengi wanatazama ile dhahiri, na ndio ukweli jinsi ulivyo. Ukweli jinsi ulivyo uko hivyo. Mtu shoga kakiri ni shoga, mtu tomboy kakiri ni tomboy. Alafu inafikia wakati watu sasa wanakwenda kuoana watu wa namna hii. Wewe unatarajia panatokea nini? Panatokea nini? Idha usnida amrun ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Na mambo jinsi yalivyo. Kikubwa zaidi ndugu yangu ni kumwomba Mwenyezi Mungu awaepushe vizazi vyetu, ndugu zetu na jamaa zetu katika mabalaa haya. Haya ni mabalaa makubwa sana. Kuacha kunahitaji moyo kweli kweli katika hayo mambo, sio kusema tu mimi nimeacha alafu matendo yanaendelea yale yale bidhahiri alghaibi, nyuma ya pazia. Kuna maana sasa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mimi ninachoweza kusema tuwaombee dua tu, lakini mahala walipokaa pagumu. Ukweli uko hivyo, pagumu. Shoga kumwoa tomboy alafu kusema tumeacha ile michezo, ni sawa na umchukue kondoo alafu umweke na mbwa mwitu, alafu mwambie yule kondoo anakuambia, mbwa mwitu anakuambia, siku hizi nimeacha kula kondoo, sili sili kabisa, mimi nimetubu. Naona amini kabisa katubu kweli huyo. Kuna siku moja utarudi kwenye zizi utalia.
Kuna sehemu lakini amesema pale sasa hivi wanatarajia kupata mtoto, mkewe mama Kijacho kwa muda huu. Kauli hii ya kusema kwamba akikaa kitandani na mkewe wanaume wake anakuwa ni mwanaume, haiwezi kuwa ni taa nyekundu kusema kwamba kweli wameacha, anafanya vizuri kwenye wanaume wake na mwanamke anafanya vizuri kwenye mwanamke wake.
Sahihi kabisa, mambo yako hivi. Yani kuna wakati mtu anaweza kuwa yani almutashabbihu bin nisai, yani ni mtu ambaye yeye ni shoga almukhannithu, lakini anakuwa ni shoga wa hali ya namna hii, yani kama jinsi tu alivyo mwanajeshi namna anavyokuwa, anaua na anauawa, ndivyo jinsi alivyo. Kuna wengine wako hivyo, anaweza kufanya na anaweza kufanyiwa. Kwa hiyo wala hiyo sio hoja ya msingi kusema labda tomboy naye kapata ujauzito, sio hoja ya msingi. Inawezekana anafanya na anafanyiwa. Tunaomba tu Mungu awanusuru na hayo mabalaa. Hii kauli yao waliosema wameacha iwe kauli thabiti, iwe kauli ya kweli na iambatane pamoja na matendo. Ikiwa hivyo, Mwenyezi Mungu anaweza kujalia kila la kheri na mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo sio hoja ya msingi sana. Cha msingi ni kuacha kweli kweli, kuacha kweli kweli, na wao wawashawishi na wengine wanaofanya matendo haya waache, sababu ni hatari sana, na dunia iliangamizwa kwa matendo haya. Maana yake uchafu na ubaya wa matendo haya ni hatari zaidi katika hali za namna hii.
Watu wengi wanaotukana yule shehe ambaye amefungisha ndoa, ni wapo sahihi kiasi gani ama kwa nini wanakosea?
Kutukana si kitu sahihi. Kumtukana mtu sio kitu sahihi. Si fusuqun ni kufanya uovu. Kule kumtukana, we mshenzi, kwa nini umefungisha ndoa hii? We mpuuzi tu, ni makosa kumtukana mtu. Na kule kumuua ni ukafiri kabisa. Ukimuua ni ukafiri kabisa. Ila kukosoa kupo. Kama umeona kuna makosa, we eleza makosa yake. Sema tu shekhe bana, hapa amefanya makosa, kakosea. Hawa watu hawafai katika suala hili. Usianze na matusi ukaanza kutukana, kwa sababu tabia za Kiislamu, tabia za Waislamu ni husnul khuluqi, ni tabia njema, sio kauli chafu, maneno machafu, matusi na nini. Wewe unakuwa Muislamu gani sasa unaitukana tukana? Kwa mimi sioni kama ni sawa kwa watu ambao wanayemtukana huyu shekhe aliyofungisha ndoa, bali sikatai kukosoa. Kama kuna mahala ambapo wanaona kakosea, wakosoe kwa lugha nzuri tu, lugha ya nidhamu na heshima. Ni jambo bora kufanya hivyo kuliko kutukana matusi makubwa makubwa. Tena wengine hawana haya bwana, anatukana mtu tusi mpaka unamshangaa, hivi huyu kweli ni mtu anajielewa kweli? Lakini ndio hivyo, wapo hivyo katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kumtukana shekhe haifai, bali cha msingi tumkosoe tu kwa kumwambia bana, umekosea, kama tunaona kuna mahala akakosea, kwa sababu mimi naamini kabisa huyu shekhe anaweza kuingia kwenye tuhuma kwa moja kati ya mambo mawili. Ima akiwa anajua wazi wazi wale watu ni watu wa namna gani, alafu na yeye akawafungisha ndoa, kutakuwa na shida. Lakini jambo la pili, inawezekana akawa anajua kweli wale watu ni watu wa namna gani, lakini wakatanguliza kauli tumebadilika, tumeacha. Shekhe hapa hawezi kuingia kwenye tuhuma, atatumiwa kwa machache machache tu, kwa sababu tunachukua kauli yao hii tumeacha, isipokuwa itatubakisha katika swali la kuwa wao wapo katika sehemu ya tuhuma. Tutaendelea kuwa na 50 kwa 50, wameacha kweli au wanaendelea, hayo watajua sasa wao.
Kama nikuchokoze kidogo, kama ungekuja kwako wafungishe ndoa, wanakuja na kofia tumeacha hatuwezi kubadilika, ungekuwa radhi kuwaozesha?
Subhanallah, kwa mimi binafsi nisingewaozesha. Kwa mimi binafsi nisingewaozesha kwa sababu naona kama isingeleta picha nzuri, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, naona kama sheria inaniambia hao jamaa bana hawezi kuacha kwa staili hii, kwa sababu kuacha kwa maneno tu, kwa sababu tunaangalia vitu viwili. Unajua, ingekuwa huyu jamaa ni shoga alafu anaoa mtu ambaye hajawahi kuwa tomboy, tungekuwa tuna imani kaacha kweli. Lakini na angekuwa huyu ni tomboy lakini anaolewa na mtu hajawahi kuwa shoga, tungepata imani anaacha. Lakini palipokaa, hebu tazama wewe mwenyewe, shoga anamuoa tomboy, tomboy anaolewa na shoga, alafu kwa kauli mbiu tumeacha. Mbwa mwitu katika zizi la kondoo, alafu huyu mbwa mwitu anasema nimeacha siku hizi kula kondoo, na sisi tunaamini mbwa mwitu kweli kaacha kula kondoo. Hapana, tuombe dua tu, lakini mengine haya balil insanu ala nafsihi basira, mtihani.
Sawa, tumalizie. Kuna watu ambao wanaonaga videos ambazo tunazipost kila siku kupitia Nyondo TV, kupitia Hatua TV, muda mwingine kupitia kwenye YouTube yako mwenyewe Sheikh Diwani, lakini hawafahamu huduma gani ambazo huwa unatoaga ama vipi ambavyo unaweza kukupata.
Sah. Sisi huduma tunazofanya, tunafanya dua kwa mambo mengi ya tofauti tofauti. Kwa mfano makazini, kuna watu wana maradhi, wana sihri zimewasibu, machawi yanaharibu mafanikio yao, wanakuwa mambo hayaendi vizuri, utaratibu unakuwa si mzuri kwao. Basi inshallah sisi tunafanya dua na tunafanya dawa za aina mbalimbali kwa maradhi na mushkilati za aina mbalimbali. Na tunapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya lami kuelekea jeshini. Kwa namba za simu utatupata kwa 0756 63 42 77 au 0712 31 62 22 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fika hapa au wasiliana nasi, tutakupa maelekezo yaliokuwa bora au ushauri uliokuwa bora biidhnillahi Alkarim.
Naam, ni maneno ya mwalimu wangu hapa Yusuf Diwani, tukiwa tunajadili ndoa ambayo wamefunga ndugu zetu Abasi sambamba na Bi Leila, ndoa ambayo imegusa sana mitandao ya kijamii siku ya jana na juzi, kwa maana kwamba masaa machache tu, ni siku ya jana nahisi. Mengi tumezungumza, lakini kubwa zaidi tumejaribu kuangalia uhalali wa hii ndoa yenyewe, hasa kwa yule shehe ambaye ameweza kufungisha hii ndoa. Hebu tuambie wewe ambaye umetazama ile video ama umetazama zile video ambazo zikihusisha ndoa nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kama umebahatika kuona popote interview ya biharusi na babu harusi, tuambie unaonaje ama kile ambacho kimetokea ama maneno ya shehe wangu, mwalimu wangu Sheikh Diwani, vile ambavyo amesema kwamba tuwaombee dua, wawe ni watu wa kubadilika zaidi. Unahisi ni sahihi ama sio sahihi? Na wewe unaamini ya kwamba hawa watu wanaweza kuwa wamebadilika ama ni maneno tu ili mradi waweze kuingia kwenye ndoa? Mwisho wa siku nikwambie tu, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kunako YouTube channel yetu hii, basi usisahau kusubscribe. Thanks for watching.